Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naitwa Omari Said Swedi.
Mimi naitwa James Njiro. Hili swala la Simba kuachana na kocha wao ni yani mimi nimelichukulia kwa soka la Tanzania linavyoendeshwa. Yaani unakuta kocha analetwa, amekuta wachezaji wamesasajiliwa na viongozi. Alafu anaambiwa wewe wafundishi. Kwa kocha anajielewa, anakwambia bwana, mimi nataka wachezaji wangu, huyu ajui, huyu ajui, wewe ajui. Alete wachezaji wake yeye ambao wataendana na mfumo wake. Sasa Zoran amesema baadhi ya wachezaji kwa ufundishaji wake staili hawaendani vizuri. Basi imekuwa kama ni chuki, aondoke kwa sababu mashabiki wanampenda sana Chama. Huwezi kusema Chama hajui mpira. Tunasema ni mipira ya Tanzania. Angalia hata kocha wa Yanga naye. Kocha wa Yanga wachezaji wale sidhani kama ni pendekezo la kocha. Ameletewa kina Kambole. Kambole ameletwa kwa mbwembwe nyingi, kwa sifa, lakini mpaka leo Kambole hatujamwona akicheza mpira. Na watu tunajiuliza. Hata ukiangalia mechi ya jana ya Yanga na Azam vile vile. Mimi namuona kama kocha wa Yanga aliamua kuwapanga wachezaji waliosajiliwa kuwaridhisha viongozi. Lakini ukiangalia mechi ya Simba na Yanga aliweka kikosi chake kile kile anachokiamini ambacho kilichukua ubingwa wa Tanzania. Umeona? Sasa yeye naona kama kidogo ana afadhali, wamemwachia uhuru, lakini huyu Zoran kwa kweli ni kama wamemuonea. Ndio.
Kaka, wewe kama wewe una ushauri upi?
Yaani ushauri wangu mimi, tuende na soka la kisasa kama wenzetu Ulaya wanavyofanya. Kocha anaulizwa katika timu yako unavyoona kuna mapungufu kiasi gani, tukupe hela kiasi gani. Anataja, anapewa hela, anafanya usajili kwa wachezaji anawataka, na timu inapofanya vibaya ndo anaadhibiwa, unafukuzwa, unaachana naye. Lakini sasa yeye hapa kwetu unasajiliwa timu na viongozi, alafu wakifanya vibaya unafukuzwa wewe badala ya kuadhibiwa viongozi. Inakuwa tofauti kabisa na Ulaya. Tunamwona Tuchel sasa hivi ameshaondolewa, kocha wa Chelsea. Timu yake ilikuwa inafanya vibaya, lakini ukiangalia wachezaji wengi ana haki ya kujitetea. Wachezaji wengi aliwakuta kawakuta hajafanya usajili wake yeye. Kila kocha ana staili yake ya uchezaji. Mchezaji mmoja anaweza akawa ni mzuri kwenye timu ile, lakini anakwambia kwangu mimi atakuwa hanifai, haendani na mfumo wangu. Nadhani ndio hicho kilichomkuta bwana Zoran pale Simba.
Simba. Kocha bwana, kocha yule ana kiwango kizuri sana. Sema ni katika utaratibu wa kikazi. Inawezekana mshahara wa kule umekuwa mkubwa, unaona hiyo, ama Simba wenyewe wamekaa wakafanya makubaliano kwamba yule bwana aondoke aje kocha mwingine. Lakini mimi kwa ninavyoona ni kwamba yule bwana alikuwa bado matilio yake hajamaliza matilio yake. Na uhakika ni kocha mzuri, asinge acha mara moja na kuchukuliwa na timu nyingine. Angekuwa ameachishwa basi akakaa bado anatafuta timu ya kwenda. Lakini Simba kama Simba kaiacha kwenye kiwango kizuri, inaongoza ligi. Simba sehemu zake zote alizokuwa anakwenda nazo Simba Day kafanya vizuri. Sasa haya ni matatizo tu ya sisi wenye vilabu hivi, hasa kama Simba, ndio matatizo ya wanachama na wapenzi. Wanasema kwamba sijui yule hafai. Angeiacha Simba iko chini ya kiwango, labda nafasi ya 4 huko, hapo ungesema huyu kocha hafai, lakini yule kocha anafaa, labda wamepishana kwenye maslahi, pengine maslahi ya kule yamekuwa makubwa zaidi kuliko ya Simba waliopatana naye. Na waomba wawe wavumilivu. Walifika miaka 4 kuendelea kuchukua kombe, wavumilie. Wakija kocha mwingine wasifanye kama walivyofanya huyu. Kama atakaongezewe chochote kidogo muongeze. Haya mashindano tunakwenda nayo mashindano makubwa, sio mashindano ya kujaribu jaribu. Wao wanajua, sababu wao wameshakaa Juu karibu miaka 4 wanapambana. Sasa wanatakiwa wawe wavumilivu. Hii yote ni kukosa uvumilivu. Unaona, angekuwa wamevumilia basi mambo yangekwenda vizuri. Huyu kocha aneta kuletwa huyu wamvumilie.
Simba hawana hela. Ndio maana kocha yule, kwa sababu kocha akasimamia ukweli, walimpa masharti magumu. Bwana, mkifika shirikisho mnataka nusu finali, ligi achukue kombe, wachezaji hana. Tangu yupo Misri anaongea, anaambia uchama sijui nani nani wao wote hawa hawafai, mtafuteni wachezaji na wataka mimi ndio tufanye masuala hayo, tutaweza tukapata makombe. Yule mzungu sio Mswahili, yule anaongea ukweli, kanyooka. Sio nyinyi mnapinda pinda, hamna, yule kanyooka. Asi ndio hivyo tena, Simba ameshindwa, masharti ya kocha wakawapa, kocha kaondoka zake na akapata timu huko, sio kama kaondoka timu kapata, kaenda huko wapi Misri sijui wapi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.